Lakini nataka niwaulize watu wa Kiambu, baada ya hayati Jomo Kenyatta, Mwenyezi Mungu kumchukua mbele ya haki, Moi alipoingia, mulingoja miaka mingapi mpate serikali nyingine? Miaka mingapi? 24 years, eh? Munajua kwamba vile Ruto amepanga, lao akiingia hii serikali, nyinyi watu wa mlima mtangoja miaka 50. Mnajua hivyo? Mnajua hivyo? Na nitawaambia mimi ni kwa nini. Kwa sababu Ruto amejipanga. Jambo la kwanza aliyofanya, alichukua mhalifu kama naibu wake. Ndio maana akiingia katika serikali, na hawezi ingia, mpango yake ilikuwa ni Gachagua afungwe.
Ndivyo ilivyo mpango ya Mheshimiwa Rais WILLIAM RUTO na jamii ya Milima Kenya, ya kwamba yale yote Mheshimiwa Ali Hassan Joho aliyetamuka wakati wa campaign, hatimaye tunaliona jinsi mpango hiyo kabambe, jinsi Mheshimiwa Rais analitekeleza moja kwa moja. Swali ambalo ninauliza jamii ya Milima Kenya, je, mko tayari kurudisha mkono kwa jamii wengine? Kwa sababu mpango ya Mheshimiwa Rais WILLIAM RUTO ni mpango ya kusambaratisha utajiri, kura zenu na sauti yenu. Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki hana uwezo, hana nguvu, hana mamlaka yoyote ya kucontrol jamii ya WAKIKUYU. Sababu maalum Mheshimiwa Rigathi Gachagua kuondolewa ni kana kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua ni jamaa yenye hawezi kubali kupangwa. Rigathi Gachagua amekuwa mtetezi ya jamii ya Kikuyu kwa sababu alijua vyema ya kwamba nia na mpango kabambe ya kusambaratisha utajiri ya WAKIKUYU. Ndugu yangu, waliochagua Mheshimiwa WILLIAM RUTO ni jamii ya WAKIKUYU kwa asilimia 60. Leo hii Mheshimiwa Rais WILLIAM RUTO amesahau ya kwamba ni ngumu sana kuchaguliwa tena na zaidi ya jamii moja na kura zaidi ya asilimia 60. Ndugu yangu Mkenya mzalendo, WILLIAM RUTO hayuko tayari kufanyia Mkenya kazi, lakini WILLIAM RUTO yuko tayari kutafuta jina ya ufalme kama jina ya utukufu rais ambao Moi ndiye alikuwa anaitwa na jina kama hizo. Mheshimiwa Ruto anatafuta ufalme kana kwamba wewe kama naibu yake unafaa kumpigia magoti, ambapo Mheshimiwa Naibu Rais Rigathi Gachagua alikataa kupiga magoti yake mbele ya Mheshimiwa Rais WILLIAM RUTO. Swala ambalo tunajiuliza, Kindiki tumeona wakati wa maandamano zaidi ya Wakenya 123, Mheshimiwa Kindiki amekiri na kinywa chake ya kwamba wamepotea, wajulikani walipo wapi. Je, iwapo mimi ni mhalifu, sasa natafuta mhalifu mwenzangu? Jasa nufikirie. Imefika wakati tuwaambie sisi kama Wakenya, Mheshimiwa Ruto alichaguliwa afanye kazi ya wananchi ama alichaguliwa kugandamiza wananchi bila kupata maendeleo, matibabu, maji, miundo msingi na kazi? Ndugu yangu Mkenya, nimejaribu kusikia wale ambao wanajulikana kama sycophants ya wanasiasa wakishangilia, wakipiga makofi. Swali ni je, Gachagua ameondolewa, itafanya kwamba mtoto wako ambao amekosa kuingia university, ambao pesa ya education Mheshimiwa Rais amekwamilia, sasa Ruto ataachilia hiyo pesa ili mwanao ajiunge na chuo kikuu? Swali ya pili, Gachagua ndiyo naye ametimuliwa. Je, ni Gachagua alikuwa anakalia pesa ya maendeleo ili tusione barabara lolote ikijengwa na serikali ya Ruto? Swali langu la tatu kwako kama Mkenya, ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua ndiye alikuwa amekalia Pesa ya capitation education ya kufadhili CBC na elimu jumla. Swali la nne kwako kama Mkenya anayeshangilia kwamba Gachagua aende jinsi amefurushwa, ya kwamba Mheshimiwa Gachagua ndiye alikuwa anakalia ama ndiye alikuwa anaiba pesa cha NHIF. Swali ya tano ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua ndiye amefanya kampuni ambayo ilikuwa inaajiri Wakenya wamezitoroka nchi yetu wakaenda Tanzania. Swali la sita kwako Mkenya anayepiga makofi ya kwamba Ruto amefanya vyema kutimua Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwenye ofisi. Ni Mheshimiwa Gachagua ndiye aliongeza bei ya ushuru kwako kama mfanyabiashara mdogo. Swali la saba kwako Mkenya anayepiga makofi ya kwamba Mheshimiwa Ruto umefanya vyema ya kwamba Gachagua ni mkabila. He, niko hapo kwa kabila. Je, ni Mheshimiwa Gachagua aliajiri wale CEO katika kwenye parastatal zote za serikali ambayo inatoka jamii moja Rift Valley? Ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua ndiye aliajiri hao watu kutoka kwenye jamii ya Kalenjin. Ninauliza, zaidi ya watu 60 ambao ni CEOs katika kwenye parastatal zote za umma, ni Mheshimiwa Geoffrey Rigathi Gachagua ndiye aliajiri hao watu? Kwa sababu ninaona kwamba mnashangilia, mnapiga makofi ya kwamba Ruto amefanya vyema, Gachagua ni mkabila. Gachagua ndiye aliyeajiri hao watu ambao wanakula mshahara na wanatoka jamii moja. Swali langu la nane kwako wewe unayepiga makofi, unayoshangilia Mheshimiwa Gachagua ni mkabila. Mheshimiwa Gachagua, nilipokuwa ninasikia jinsi anatamuka, mimi nilikuwa naona kwamba amenibagua. Wewe ambao unaisha kwamba Gachagua alikubagua, ni Gachagua ndiye alikuwa amekalia zile miradi zote za serikali, na ni sheria hipi ambayo ilikuwa nasema kwamba Gachagua ndiye anafaa kuweka signature yake kwa zile miradi ya kwenu ili ifanye maendeleo? Wakenya wenzangu, tuache kukua wanakwaya ya viongozi wafisadi. Kuna siku moja Yesu Mesia aliletewa kesi pamoja na mwanamke aliyesemekana kwamba alikuwa msharati mkubwa. Walipofika katika kwenye madhabahu mahali Yesu alikuwepo, wakasema yale yote ambayo wangefaa kusema, ya kwamba Rabii, tumempata mwanamke huyu red handed akifanya usharati na bwana yenye si wake, na kulingana na kanuni na sheria zetu inasema kwamba mtu kama huyu inafaa apigwe na jiwe hadi afe. Yesu mwana wa Mungu alitazama chini akasema kwamba kabla ama kama hujafanya kosa yoyote, chukua hili jiwe ukuwe wa kwanza kumrushie jiwe. Mwana wa Mungu alipoinua kichwa chake hakupata wale umati ya watu ambao walikuwa wanataka mwanamke huyu apigwe na jiwe hadi afe. Mwana wa Yesu alipata ule mwanamke peke yake. Wale wengine wote ambao walikuwa na maki na walikuwa wamejua sheria kama wabunge wa Kenya, ambao walikuwa wanajua sheria kama wale wa ndani wa Mheshimiwa Rais, ambao walikuwa wanajifanya, ambao walikuwa wanajua sheria kama watu wa ODM, ambao wanajua kisungu kwingi na sheria kwingi, hawakupatikana. Swala ambalo anasema kwamba kuna siku moja hawa watu waliosulubisha Mheshimiwa Rigathi Gachagua watasulubishwa hapa hapa. Biblia inasema kwamba ukiishi kwa panga utakufa kwa panga. Ni muda mrefu kuna baadhi ya wanasiasa hapa Kenya wameishi kwa panga, kukula mulungula, pesa ya viongozi wengine, kusaliti wenzao na kusaliti wananchi. Aswa mambo ya kusaliti wananchi Hawa wabunge upinzani na serikali wamezoea sana kutusaliti, lakini nataka wakumbushe vyema ya kwamba yale mliomfanyia Mheshimiwa Rigathi Gachagua itawakuta mwaka 2027. Hapa na hapa ulimwengu ndio kila jambo itatendeka na malipo ni hapa, si kule mbinguni. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki. Nipe support ya kusubscribe. Asanteni sana.